Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa masomo yangu mbalimbali, asanteni sana na nawakaribisha sana katika njozi, katika masuala ya maswali mbalimbali ambayo utahitaji kuweza kuniuliza, hususan masuala ya kuhusu tiba, ya kuhusu ganga, ya kuhusu nini, yeyote yale inshallah taala. Na ye msodha yangeni, asanteni sana Babu Haji, nawapenda sana na pia napenda kutoa masomo na ilmu mbalimbali zinazohusikana na masuala ya tiba. Asante sana. Anasema do you want to the nini nini, say yes. Asante, asante sana. Asante sana, tuko wengi lakini inshallah anasema kwamba katika masaala ya njozi, kila njozi ina maana yake na kila njozi inakuwa na msisitizo wake, kwa sababu kila njozi unayoweza kuiota ina maana yake. Na katika tiba pia vile vile, wataalamu wa tiba za asili tungekuwa tunafuata njozi, basi tungeweza kupata mambo mazuri zaidi. Pia unaweza ukapata mafanikio au kufeli kwa sababu ya njozi. Maanake kuna njozi zingine ambazo inakuja njozi automatically inakuambia kitu kwamba hiki kifanye au hiki usikifanye, hapa kuna uadui au hapa hakuna uadui. Yote hiyo ni habari za njozi. Asante sana kaka. Upande wa message huku usione vizuri, lakini unaweza ukanitumia message yako katika 0657 55 55 50 ili ukaweza kujibiwa message yako kwa uzuri kabisa. 0657 55 55 50. Asante sana. Na pia kama unahitaji kuweza kujua masaala fulani fulani, basi unaweza ukasaidika kutoka kwa Babu Haji Soda Ngeni. Na pia nilikuwa nina tangazo moja hapa kutoka serikalini ambalo linatutaka wataalamu wa tiba za asili. Nafikiri tukisha kuwa wengi wengi kidogo nitawapeni hiyo kidogo. Tunakwenda katika njozi za jini mahaba, dalili ya kuwa na jini mahaba, dalili za kufungika shughuli zako, kazi zako kwa sababu ya jini mahaba, dalili za kufungika kazi zako, shughuli zako kwa sababu ya jini maiti, dalili za kufungika mambo yako na kazi zako, uadui na kila kitu kwa sababu ya shetani au jini mahaba. Unaweza ukafanya namna gani ili kuweza kujitambua kuwa uko na sheitani au hauko na sheitani. Hizi zote ni mambo ambazo unaweza ukazipata, na pia vile vile unaweza ukawa una shetani bila kujifahamu, lakini kwa dalili hizi inshallah taala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala, utaweza kujua kabisa kuwa nina jini au nina shetani ambaye anatakiwa aweze kutolewa. Ilienda kugazima kidogo ka upepo kalikuwa kanaleta shida kidogo. Kwa hiyo mara nyingi wakina dada au wakina mama ndiyo wenye kusumbuliwa sana na masaala ya mashaitani, masaala ya mizimu. Chidi Benzi, asante sana, karibu bwana Chidi Benzi. Na nani huyu mwingine, asante sana. Tunaweza tukauliza maswali kama swali la aina yoyote la kuhusu masaala ya maisha na kadhalika. Na watu wengi wananiuliza, Babu Haji, wewe ukiwa kama mtaalamu wa tiba za asili, ni kitu gani, kwa nini mashaitani sana sana wanakuwa wanawadanda wakina mama? Mbona kwa nini mara nyingi majini mashaitani yanakuwa yanawaganda sana wakina mama, na wakina baba pia nao wanao majini? Ndio maana unakuta kwamba mtu anakuambia mimi nina upungufu wa nguvu za kiume, anatumia dawa, dawa haimsaidii. Mimi bwana, nikiona mume wangu sijisikii, anatumia dawa, dawa haimsaidii. Leo ninakupa dawa moja ambayo inaweza kukusaidia kabisa katika kuondokana na jini mahaba au shaitani wa namna hii. Maanake unaweza ukaenda kwa mtaalamu akakukula pesa tu bule, lakini dawa ya jini mahaba ni kitunguru salumu. Asante sana, asante sana. Ewe, niko katika kipindi, tafadhali, niko katika kipindi, nipigie baadaye. Asante. Kwa hiyo hawa majini Hawa mashaitani ina maana wanakuwa wanajibadilisha badilisha. Jini maiti ana uwezo wa kujibadilisha na yeye kuwa kama jini mahaba, na pia umeona sasa. Kwa hiyo unapokuwa unatumia kile kitunguu saumu, kitunguu saumu humuondoa jini mahaba hata kama ana miaka mingapi, isipokuwa sasa ni kuzidisha tu jinsi ya utumiaji. Unaweza kutumia siku 7, siku 14, siku 21 akakimbia kabisa. Lakini jini maiti utatumia dawa mpaka utachoka, na yeye huwa ana dalili kama za jini mahaba. Na yeye jini maiti anapokuwa amekuja katika upande wa masaala ya mambo kama upendo, yeye huwa anakuja kwa mtu ambaye wako wa aibu. Anaweza kaja kwa sura ya babako, anaweza kaja kwa sura ya mamako, anaweza kaja kwa sura ya mtu wa aibu, ya mtu wa aibu. Jua huyo ni jini maiti. Asante sana. Kwa hiyo mara nyingi tunashauriwa kwamba unapokuwa na kiumbe kama huyu, inatakiwa utafute dawa zake. Dawa ambayo inaweza kumfukuza jini cheketu ina uwezo wa kumfukuza jini maiti. Asante sana. Na dawa ambayo inaweza kumfukuza jini mahaba haiwezi kumfukuza jini nani huyu? Jini msukule. Umeona? Kwa hiyo vinakuwa ni vitu ambavyo viko tofauti tofauti. Asante sana. Kama una kaswali unaweza ukauliza kaswali inshallah. Asante sana, asante sana, asante sana. Hawa nimesahau kuwafungia hawa, wanaleta white dent, wanatusumbua sumbua. Na katika hivi viumbe viwili ndivyo vimekuwa vimetawala sana katika kuharibu nyota za watu, katika kuharibu shughuli za watu. Watu wanapambana kupata mafanikio, lakini wanarudi nyuma kwa sababu ya kuwa na jini mbaya ambaye ni jini maiti. Asante sana. Kwa hiyo kama unahitaji kuweza kumuondoa jini mahaba ni kitunguu saumu. Sumu ya jini mahaba ni kitunguu saumu na samaki. Jini mahaba hapatani na samaki. Unaweza wa kumuondoa kwa kutumia mafuta ya samaki. Kwa wewe mwanamke, mwanaume, unaweza kuwa umefungwa nguvu za kiume kwa sababu ya jini mahaba. Unaweza kuwa umefungwa nguvu za kike kwa ajili ya jini mahaba. Unaweza kuwa umefungwa kuzaa kwa ajili ya jini mahaba. Basi mafuta ya samaki yale, mafuta ya samaki tumia kujipakaza pakaza namna hii. Unaweza ukatumia kujipakaza pakaza namna hiyo, alafu na kitunguu saumu unatafuna usiku ukitaka kulala. Lakini baada ya kumaliza dozi yako kwamba sasa nimemaliza, basi chukua jivu kidogo, tafuta, pata unga wa jivu kidogo na nini ile inaitwa chumvi ya mawe kidogo, alafu na majani ya mbazi kidogo, gonga gonga, tia sehemu moja, basi inaweza ikawa ni msaada kwako mkubwa sana wa kukusaidia katika kufungua majambo yako. Asante sana. Asante sana, asante sana kwa ushauri wako, ni mzuri. Nimesema kwa wale ambao unaweza ukawa labda una message huku sijaiona, unaweza ukatuma, naweza ukatuma katika 0657 55 55 50 55 55 50. Asante sana. 55 55 50 55 55 50. Hiyo ndiyo namba ya kwangu ambayo unaweza ukanipata inshallah taala. Na pia vile vile hizi vitu ambavyo ni chumvi ya mawe, jivu kidogo na majani ya mbaazi, inaondosha hata kama ni balaa tu la kawaida, basi unaweza ukaliondosha moja kwa moja. Asante sana, mnisaidie kushare live hii ili kusudi angalau tuwe wengi niweze kuendelea kushusha madini kutoka kwa Sodha ya Ngeni. Asante sana. Huyu hapa ameuliza swali, anasema Babu Haji, kweli dawa za mapenzi zipo? Mbona kama ni uongo?
Asante sana, asante sana MC Sudi, nimekupata vizuri, waweja sana. Ni kwamba dawa ni kweli, dawa zipo, lakini wenye dawa ni wachache. Mfano, naweza kukutajia kwamba sisi wataalamu wa tiba za asili tuliokuwa wengi tunasema tuna dawa ya kumwita mtu kwa masaa mawili, ya kufanya mtu awe kama zezeta, ya kufanya sijui namna gani, lakini hii kwa uhalisia wa ukweli, dawa ya kumuita mtu na aje kama chizi wanazo wachache sana, wanazo ni wachache sana. Wanazo ni wachache sana. Asante sana, ngoja nikusomee message hii vizuri. Anasema kwamba Babu Haji, Babu Haji, Babu Haji Smigo, don't speaking English my friend. Asante sana. Na katika hizi dawa ambazo ni za mapenzi, dawa za kumtengenezea mtu ambaye tayari uko naye ndani ni rahisi sana. Nafikiri nishawafundisha sana. Hata kama ukachukua tu labda mfano kama mavi ya panya, panya kama panya, utasema huyu jamaa sasa anaanza kudanganya, lakini panya kama panya, panya utakavyomfukuza aina vyovyote vile hawezi kwenda nje. Panya utakavyompiga hawezi kwenda nje mpaka kifo. Ina maana hata mwanamke ukamtengenezea namna hiyo au mwanaume, basi kuachana hiyo ni ngumu, na ukisahau ulipofungia basi itakuwa ni mtihani mkubwa sana. Panya ana mambo mengi katika mambo ya karukomoro eso chibili kilali mbwatago. Umeona? Kwa hiyo hizo zote ni sayansi za kuweza kutengeneza, lakini dawa ya kumuita mtu kwamba sasa mimi na fulani tumeachana, nataka nimuite haraka sana aje, hizo dawa ni wachache wanazo, tusidanganyane. Umesikia sasa? Tusidanganyane. Na mimi huwa napenda sana kuambia watu ukweli, kwa sababu mimi pia ni kiongozi wa wataalamu wa tiba za asili. Mimi pia ni mtu ambaye ninamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna katangazo hapa kidogo kwa wale wataalamu, kuna katangazo ambako kametolewa na serikali ka kusema kwamba Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala kushirikiana na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam litafanya zoezi maalumu ya utoaji wa elimu, kusajili vyeti na au leseni za waganga papo kwa hapo kwa mujibu wa sheria na tiba asili wa tiba asili na tiba mbadala namba 23 ya mwaka 2002. Anasema fika mtaa wa Nyamwezi na Mkunguni, mtaa wa maduka ya wauza madawa pale Kariakoo, maduka ya asili, tarehe 9 mwezi wa kwanza 2026. Hiyo ni watangazia wataalamu wa tiba za asili, kutakuwa kunatoka vibali vya moja kwa moja. Huyu hapa anasema, babu, naomba nisaidie kwa dhati, nahitaji kumrekebisha mume wangu. Asante sana. Kumrekebisha huyo mtu nadhani nishawaelekeza kwamba niligusia tu kidogo kama mavi ya panya, lakini mavi ya panya pamoja na mfano kama wewe mwanamke au mwanaume, usikubali mnapofanya mambo ya upendo mtu akafanya kujificha hivi alafu akaenda nacho kitambaa na kumaliza, kwa sababu mavi ya panya na ule uzi uzi ule ambao utakaoweza kutumia, halafu ukafunga na kinguo cheusi ukatia katika chupa, ukachukua pini hizi pini kama pini za kufungia nepi watoto, ukainuizia, ukatumbukiza ndani ya kile kichupa, ukakifunga, halafu ukakificha, wallahi wa billahi hawezi kwenda nje na atakuwa kama zezeta. Thank you very much. Asante sana. Asante sana kwa kuwa pamoja. Huyu anasemaje? Huyu anasemaje? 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 Smire. Thank you very much. Okay. Asante sana. Kwa hiyo ndugu zangu, dawa zipo, miujiza ipo, mazingaombwe yapo, udanganyifu upo, ila sasa pakujua kwamba hapa ninadanganywa inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Asante sana na wewe nimekupata. Nasema Babu Haji, mimi huwa ninapenda kuota, nina Fanya mapenzi na mtu mchafu mchafu. Je, hii ni nini? Asante sana. Njozi ya kuota unafanya mambo ya upendo na mtu ambaye labda alishakufa au mtu wako wa aibu. Bwana Bahati, asante sana. Bahati Muhammad, karibu sana. Baby, asante sana. Naomba na mimi nataka mwanaume anilee, eh? Eh? Anile hela, sio anile hela, anipe hela, anile hela nifanye nini? Asante sana. Huyu anasema kwamba nahitaji na mimi mwanamume anipe hela, nifanye nini? Asante sana. Kama unaishi naye tumia ile njia niliyokuelekeza, na kama hauishi naye ni mtu ambaye unatoka huku unakwenda kule kwake, basi fanya maajabu haya. Pilipili kama pilipili, kuna pilipili kihongo, sijui pilipili kimbuzi, sijui pilipili kibeberu, kuna pilipili kichaa, tule tupilipili tudogo tule tupilipili tudogo. Mkishafanya mambo ya upendo, sawa sawa, mkishafanya mambo ya upendo, basi upanguze na wewe jipanguze yale maneno yenu yale. Ukimaliza kile kitambaa kitunze, halafu takata kadogo sana, kisha kafungie ile pilipili ile, halafu kavalie mguu wa kulia. Tafuta tu kiatu cha kutumbukiza, weka ndani ya soksi, kavalie kwa manuizi kwamba nakwenda kwa fulani, nahitaji nitakalomwambia awe kama kamwenda wazimu na anifanyie ninachokihitaji. Wallahi hiyo huwa haikopeshi. Aidha, kama unahitaji tu kuzungumza naye namna hii akaweza kukuelewa, basi tafuta mzizi wa tunguja ambao umeota juu ya kaburi. I am speaking to the Kiswahili, yani narudia tena, ndo maana yake. Tafuta mzizi wa tunguja ambao umeota juu ya kaburi, ung'oe ule mzizi. Kabla hujaung'oa, nenda na shilingi 500. Nenda na shilingi 500, unaweka katika ule mti, unauomba. Wewe mti, nimekuja kukuomba, mimi ninahitaji nisikilizwe, mtu yeyote nitakayeongea naye awe kama amefariki, na nitakachomwambia anikubalie, aje kujuta baadaye nimeshaondoka. Weka ile pesa, halafu ng'oa ule mzizi. Asante. Huyu sijamuona vizuri, nani huyu? This is the white dent. This is the white dent. Thank you very much. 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 Anasema interesting. Sama, tuko pamoja. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Tuko pamoja. Thank you. Asante. Amesema kwamba je, kama ninaishi naye na nyumbani hali, lakini chakula cha usiku anafanya, nifanyeje? Asante sana. Ufanyeje kama anakula chakula cha usiku, yani mambo ya upendo? Kama mna seksi naye lakini kula chakula cha kawaida hataki. Maanake kuna dawa nyingi ambazo tunapewa za kutumia asali. Asali ndugu yangu, asali kama asali ni dawa, lakini asali inaweza ikakuharibia mambo, kwa sababu mwanamume unapompiga limbwata ya kuchanganya na asali huwa anakuwa mkali. Umeona? Na hata unaweza ukaenda chooni anataka akufate, hataki ufanye kazi, pesa kukupa ndo mtihani, anaona ukipendeza watakutongoza wengine. Sasa unaona hizo vitu kidogo inakuwa ni mtihani. Sasa tafuta, kuna vidude nani vile wanaita umkiaya nteta nini hizi vile vidude vina, unakuta ni kamdudu lakini kanakuwa na miti kwa nje, kanakuwa na miti kwa nje. Unaona nshomba sijui nshomba sijui nini, unaona vile vidude, kaunguze kale kadubwasha, kaunguze kale kadubwasha, halafu ule unga wake ule changanya na asali ya nyuki wadogo. Kuna asali, kuna nyuki fulani wao wanapenda kuingia masikio, nafikiri wanaziuza sana hizo asali zinapatikana. Basi changanya ile, alafu unaweka kwa bibi, unaweka kwa bibi, unaweka kwa kutumia kidole cha katikati ambacho kimeshinda wenzie, paka kwenye kidole chako, tumbukiza kali yako, halafu nenda kufanya majambo. Na unapokuwa una asali ya nyuki wadogo, kuna asali, kuna nyuki fulani wao wanapenda kuingia masikio, nafikiri wanaziuza sana hizo asali zinapatikana.
Basi changanya ile, alafu unaweka kwa bibi, unaweka kwa bibi, unaweka kwa kutumia kidole cha katikati ambacho kimeshinda wenzie, paka kwenye kidole chako, tumbukiza Kariakoo, alafu nenda kufanya majambo. Na unapokuwa una asali ya nyuki wadogo, kuna asali, kuna nyuki fulani wao wanapenda kuingia masikio, nafikiri wanaziuza sana hizo asali zinapatikana. Basi changanya ile, alafu unaweka kwa bibi, unaweka kwa bibi, unaweka kwa kutumia kidole cha katikati ambacho kimeshinda wenzie, paka kwenye kidole chako, tumbukiza Kariakoo, alafu nenda kufanya majambo. Na unapokuwa una asali ya nyuki wadogo, kuna asali, kuna nyuki fulani wao wanapenda kuingia masikio, nafikiri wanaziuza sana hizo asali zinapatikana. Basi changanya ile, alafu unaweka kwa bibi, unaweka kwa bibi, unaweka kwa kutumia kidole cha katikati ambacho kimeshinda wenzie, paka kwenye kidole chako, tumbukiza Kariakoo, alafu nenda kufanya majambo. Na unapokuwa una asali ya nyuki wadogo, kuna asali, kuna nyuki fulani wao wanapenda kuingia masikio, nafikiri wanaziuza sana hizo asali zinapatikana. Alafu unaweka kwa bibi, unaweka kwa bibi, unaweka kwa kutumia kidole cha katikati ambacho kimeshinda wenzie, paka kwenye kidole chako, tumbukiza Kariakoo, alafu nenda kufanya majambo. Na unapokuwa una asali ya nyuki wadogo, kuna asali basi kuna nyuki fulani changanya, wao wanapenda kuingia masikio, nafikiri wanaziuza sana hizo asali zinapatikana ile, alafu unaweka kwa bibi, unaweka kwa bibi, unaweka kwa kutumia kidole cha katikati ambacho kimeshinda wenzie, paka kwenye kidole chako, tumbukiza Kariakoo, alafu nenda kufanya majambo. Na unapokuwa una asali ya nyuki wadogo, kuna asali basi kuna nyuki fulani changanya, wao wanapenda kuingia masikio, nafikiri wanaziuza sana hizo asali zinapatikana ile, alafu unaweka kwa bibi, unaweka kwa bibi, unaweka kwa kutumia kidole cha katikati ambacho kimeshinda wenzie, paka kwenye kidole chako, tumbukiza Kariakoo, alafu nenda kufanya majambo. Na unapokuwa una asali ya nyuki wadogo, kuna asali basi kuna nyuki fulani changanya, wao wanapenda kuingia masikio, nafikiri wanaziuza sana hizo asali zinapatikana ile, alafu unaweka kwa bibi, unaweka kwa bibi, unaweka kwa kutumia kidole cha katikati ambacho kimeshinda wenzie, paka kwenye kidole chako, tumbukiza Kariakoo, alafu nenda kufanya majambo. Na unapokuwa una asali ya nyuki wadogo, kuna asali basi kuna nyuki fulani changanya, wao wanapenda kuingia masikio, nafikiri wanaziuza sana hizo asali zinapatikana ile, alafu unaweka kwa bibi, unaweka kwa bibi, unaweka kwa kutumia kidole cha katikati ambacho kimeshinda wenzie, paka kwenye kidole chako, tumbukiza Kariakoo, alafu nenda kufanya nyuki wadogo, kuna asali basi kuna nyuki fulani changanya, wao wanapenda kuingia masikio, nafikiri wanaziuza sana hizo asali zinapatikana ile, alafu unaweka kwa bibi, unaweka kwa bibi, unaweka kwa kutumia kidole cha katikati ambacho kimeshinda wenzie, na paka unapo kwenye kidole huo una chako, tumbukiza Kariakoo, alafu nenda kufanya majambo. Asali ya nyuki wadogo, kuna asali basi kuna nyuki fulani changanya, wao wanapenda kuingia masikio, nafikiri wanaziuza sana hizo asali zinapatikana ile, alafu unaweka kwa bibi, unaweka kwa bibi, unaweka kwa kutumia kidole cha katikati ambacho kimeshinda wenzie, na paka unapo kwenye kidole huo una chako, tumbukiza Kariakoo, alafu nenda kufanya majambo. Asali ya nyuki wadogo, kuna asali basi kuna nyuki fulani changanya, wao wanapenda kuingia masikio, nafikiri wanaziuza sana hizo asali zinapatikana ile, alafu unaweka kwa bibi, unaweka kwa bibi, unaweka kwa kutumia kidole cha katikati ambacho kimeshinda wenzie, na paka unapo kwenye kidole huo una chako, tumbukiza Kariakoo, alafu nenda kufanya majambo. Asali ya nyuki wadogo, kuna asali basi kuna nyuki fulani changanya, wao wanapenda kuingia masikio, nafikiri wanaziuza sana hizo asali zinapatikana ile, alafu unaweka kwa bibi, unaweka kwa bibi, unaweka kwa kutumia kidole cha katikati ambacho kimeshinda wenzie, na paka unapo kwenye kidole huo una chako, tumbukiza Kariakoo, alafu nenda kufanya majambo. Asali ya nyuki wadogo, kuna asali basi kuna nyuki fulani changanya, wao wanapenda kuingia masikio, nafikiri wanaziuza ile, alafu unaweka kwa bibi, unaweka kwa bibi, Unaweka kwa kutumia kidole cha katikati ambacho kimeshinda wenzie, na paka unapo kwenye kidole huo una chako tumbukiza Kariakoo, halafu nenda kufanya majasali ya sana nyuki wa kidogo. Kuna asali basi kuna nyuki fulani changanya, wao wanapenda kuingia masikio, nafikiri wanaziuza sasa, zinapatikana ile, alafu unaweka kwa bibi, unaweka kwa bibi, unaweka kwa kutumia kidole cha katikati ambacho kimeshinda wenzie, na paka unapo kwenye kidole huo una chako tumbukiza Kariakoo, halafu nenda kufanya majasali ya sana nyuki wa kidogo. Kuna asali, basi kuna nyuki fulani changanya, wao wanapenda kuingia masikio, nafikiri wanaziuza sasa, zinapatikana ile, alafu unaweka kwa bibi, unaweka kwa bibi, unaweka kwa kutumia kidole cha katikati ambacho kimeshinda wenzie, na paka unapo kwenye kidole huo una chako tumbukiza Kariakoo, halafu nenda kufanya majasali ya sana nyuki wa kidogo. Kuna asali, basi kuna nyuki fulani changanya, wao wanapenda kuingia masikio, nafikiri wanaziuza sasa, zinapatikana ile, alafu unaweka kwa bibi, unaweka kwa bibi, unaweka kwa kutumia kidole cha katikati ambacho kimeshinda wenzie, na paka unapo kwenye kidole huo una chako tumbukiza Kariakoo, halafu nenda kufanya majasali ya sana nyuki wa kidogo. Kuna asali napenda kuingia masikio, nafikiri wanaziuza sasa, zinapatikana ile, alafu unaweka kwa bibi, unaweka kwa bibi, unaweka kwa kutumia kidole cha katikati ambacho kimeshinda wenzie.